Which side are you?
Which side am I?
Serikali au kwa ajili ya serikali, uko ndani ya UDA ama unaunda chama kingine? Hiyo tu.
Are you ready? So you want to know which side am I? That's a very simple question. So nijibu. Niko upande wa Mungu na wananchi wa Mombasa County na Nyali. Na kama ni upande ulikuwa unataka kujua, niko upande wa ukweli. I've been very quiet for the last 9 months. Wengine wanaona nimekimbia siasa, wengine wanaona naogopa kutangaza msimamo. Ukiwa mgonjwa, other things can wait. My health come first. I underwent three knee surgery, two in Kenya, one in India. I was not in a position to say whatever Kenyans wanted to hear from me. I was very sick, karibu hata nipoteze uhai wangu, na singeliweza kuchanganya siasa na afya yangu. Na nilimaliziwa operation ya kwanza ilikuwa December last year, ya pili ikakuwa January this year, na ya tatu ikakuwa mwezi wa tano India. Nimeanza kutembea sasa kidogo. It will take me another 4 months or 6. Hopefully, God willing, by December nitaweza kimbia, nitaweza kanyaga. I've talked about a lot of things, including the extrajudicial killings, and I've said it should end and it should never be practiced in this country. I've talked about issues to do with corruption. I've talked about issue ya the Deputy Inspector General. Mimi nasikia ati amerudi, nasikia fununu, sijui kama ni ukweli. Nasikia ati amerudi kwa ofisi. He should go home and we are not going to allow him. A young man died in a police station. He should go home. Hakuna mambo ya kunegotiate kama ata